Ukisikiliza shabiki wote wa Yanga, afisa habari wa Yanga anapozungumzia jambo lolote linalohusu klabu yake, kama amepewa dakika 5, ujue dakika 4 atazungumzia Simba. Yaani muite hata shabiki wa Yanga hapa studio. Nilikuwa namsikiza movie hapa wakati kipindi kinafunguliwa. Ametumia dakika 2 na sekunde 40. Dakika 1 na sekunde 56 alikuwa anazungumzia Simba.
Bonde.
Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba shabiki yote wa Yanga, afisa habari yote wa Yanga hawezi kuona kwamba amefanya jambo kuzungumzia timu yake pasipo kuitaja Simba. Hii kidogo inanipa mashaka kwamba sijajua hata katiba kama inaelekeza hivyo katiba ya Yanga. Tuachane na hiyo, tuje kwenye uhalisia.
Huo ni mtindo tu. Ni mtindo wa maisha waliochagua.
Inawezekana labda ni ya. Yaani kwa mfano mimi mjata sasa hivi ukiniambia bwana una dakika 3 za kuzungumzia timu yako, utazungumzia timu yangu. Kitu ambacho kwa wenzetu hawawezi. Yaani furaha ya wao ni kuizungumzia Simba.
Au wana kitu cha kujifunza kutoka kwenu.
Sio au wana vitu vingi vya kujifunza kupitia sisi. Kuanzia kwenye tamasha, transformation, maendeleo, umeelewa, hatua mbalimbali
Hii transformation yenu hii.
Bwana Kasuba, naomba nimuulize swali.
Kwani Simba, subiri, twende pole pole, twende pole pole. Simba na subiri. Wewe ulikuwa nafasi yako. Simba na Yanga ni nani ambaye alianza mchakato wa transformation?
Aisho mchakato, ishi mchakato kunyoka.
Sasa sio kunyoka.
Kasuba, hapo hapo labda nimwambie.
Nani alianza mchakato wa transformation? Sasa ngoja niingie kwenye point.
Unajua unaweza kuwa mtu nataka hapo kwenye translation kwanza.
Mimi nimemsikiza Ally Kamwe alichokuwa anazungumza. Sawa eh? Sikufichi. Kama kweli unaujua soka, kama kweli unajua mpira, huwezi kuomba ukutane na mtani wako wa jadi kwenye mazingira kama haya. Nakupa mfano halisi. Ulimuuliza pa Movik kwamba mechi mbili zilizopita Yanga ameshindwa kumfunga Simba kuanzia kwenye ligi. Leo hii mtu huyo huyo anadanganya wana Yanga, anakuambia tunamtaka Simba. Yaani kwenye akili tu ya kawaida.
Labda wamejifunza.
Kwenye akili tu ya kawaida haingii akilini. Yaani itakuwa ukae chini wewe mwana Yanga ujiulize, Simba amecheza mechi mbili zilizopita kanifunga. Mechi ya kwanza kwenye ligi kanifunga 2-2. Kibu Denis na Inonga. Nimeenda Tanga finali kanifunga. Halafu leo hii afisa habari anatuambia kwamba tunamtaka huyu mtu. Inaingia akilini.
Kwa
Kwa ni vitu ambavyo haviingii
Lazima ingie akilini kwa sababu
hiyo
akilini.
Ibra
Ni vitu ambavyo haviingii. Mimi naamini kabisa.
Yanga wanalilia panga.
Mimi naamini kabisa kwamba Yanga wanalilia moto. Moto ambao utawaunguza na majeraha hayo hayatapona abadan aklan. Yaani mwanzo mwisho. Umenielewa? Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba ni timu ambayo na cha kujiuliza inapofika hatua ya group stage. Nitakupa mfano halisi. Kuna Simba ambao tumepita kwenye nyakati ngumu sana. Hata Simba ya mwaka jana tulifungwa mechi mbili mfululizo na Raja na Horoya. Kila mtu akajua kwamba biashara imekwisha. Lakini Simba hiyo
Jikamatia Vipers wenu.
kwa uzoefu tuliokuwa nao tukapenya tukaenda robo finali. Ukirudi misimu ya nyuma ndio hivyo hivyo. Kuna wakati tulifungwa 5-5. Tulifungwa na Al Hilal, tukafungwa na AS Vita, sawa eh? Lakini kwa uzoefu na umakini tuliokuwa nao tukapenya kwenye kundi. Sasa hivi Simba ni timu ambayo ikiingia group stage, hata kama umpangie Al Ahly, mchukue Mamelodi, mchukue Raja afu na Simba, Simba itatoboa, wengine watabaki. Kwa hiyo Yanga asijidanganye kwamba eti kwenye kundi aletewe Simba halafu eti achukue pointi 6. Ninakueleza Kasuga, kama tutapangwa kundi moja na Yanga, kama tutapangwa kundi moja na Yanga, ikitokea tumepangwa kundi moja, sisi Simba tuna pointi 6, tunachukua pointi 3 za wengine, tunatafuta pointi 1 ya sare, biashara imekwisha.
Ni kipigo tu.
Hiyo ndio mikakati.
Pointi 10 hizo.
Pointi 10. Kwa sababu ukimuuliza mwana Yanga ili uvuke kwenye kundi unahitaji pointi ngapi wala hajui.
6 kwa Yanga.
Lakini Simba tunajua ili uvuke kwenye kundi lako unahitaji pointi 10. Pointi 6 za Yanga, pointi 3 za mwingine, sare moja inatosha. Tumeshapenya.
Una
nimemsikia.